Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia kwamba kitu kimoja ambacho kina commit divine presence katika maisha ya Mkristo ni guidance ya kwake. Bwana asifiwe. Wakati wote uko tayari Mungu akuongozi, basi uwepo wake unakaa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na ni uwepo wake ambao unakusababisha wewe na mimi kupata ushindi wakati wote pasi kung'ang'ana. Ni uwepo wa Bwana katika kanisa, ni uwepo wa Bwana katika maisha ya mtu ambao unasababisha yeye kupata ushindi pasi kung'ang'ana. Jina la Bwana libarikiwe. Katika uwepo wake, haijalishi ni vikwaruzo gani, haijalishi ni vipi ambavyo vimeinuka, anaposimama Bwana vinasambaratishwa mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na Daudi anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Nilikwambia kwamba ili mtu awe mchungaji, ina maana ya kwamba anao kondoo wanamfuata. Ili Mungu aweze kuwa mchungaji wako, ina maana ya kwamba ni ukubali katika mwongozo wake. Bwana asifiwe. Mpaka pale utakapokubali kunyenyekea, I told you ya kwamba mwanadamu ndiye ambaye huwa hataki kuongozwa. Bwana asifiwe. Na tukitaka Mungu apate kutuongoza, ni tuwe tayari kunyenyekea na kukubali mwongozo wake. Maana anapotuongoza, Daudi anasema hata nijapopita katika bonde la mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Nina uhakika hata katika mabaya Mungu wangu apo pamoja nami, anayeniongoza yupo pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Now when God leads you, he goes with you. Hallelujah. Bwana anapokuongoza anaenda na wewe. Na kitu kizuri ambacho tunakielewa ni kwamba wakati Mungu anaenda pamoja na wewe, adui zako hawana uwezo juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Adui zako hawana uwezo. Why? He walks with you. God's leading is what makes the difference. The Bible says in Daniel chapter 11 verse 32, when you read part B, they that do know their God, they shall be strong and do exploits. Wamjuao Mungu wao watakuwa nini? Hodari na watafanya mambo makuu. Bwana asifiwe. Ni katika ufahamu wa Mungu ambaye ako nawe. I was pondering on a statement ambayo mtumishi wa Mungu aliongea, asema ya kwamba walio kinyume nawe, it doesn't matter. Bwana asifiwe. Who is against you doesn't matter, but who is with you matters. Hallelujah. Ni nani ambaye unamjua ako pamoja na wewe? Maana hiyo ndio ambayo inaleta utofauti. Kinachofanya mtu kuwa jasiri hata katika vita, kinachofanya mtu ya kwamba asitingisike hata katikati ya mambo ambayo ni magumu, ni ufahamu wa Mungu aliye naye, ni ufahamu wa kile kitu ambacho yeye amekibeba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndipo Daudi anasema hata nipitapo katika bonde la mauti sitaogopa, hata mabaya yajapo sitaogopa. Kwa nini? Ana ufahamu wa yule ambaye anamuongoza, Ufahamu wa yule ambaye ako pamoja naye. Sema amina, sema amina kabisa. Na katika kanisa la hivi sasa, kulingana na Yoeli 2:7, kanisa la sasa linakuwa characterized na mwongozo wa kiungu. Bwana asifiwe. Sasa nikiongea kanisa la sasa, I'm speaking of end time church, sizungumzii kanisa ambayo kwa sasa tunaiona ambayo yamechanganywa na mambo mengine. Ukitaka kujua kwamba ni kanisa la Bwana, haleluya, characteristic moja ni kwamba inaongozwa na Mungu. Haleluya. God is the one that leads. Fungua na Yoeli 2:7. Libarodia satalaba lushia kata ya mahanda. Diralusikalaba. Hupiga mbio kama shujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita. Nao huendelea mbele, kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao. Bwana asifiwe. Leo hii kumejawa na mashindano mengi sana, kwa sababu Mungu si ambaye hakuseta katika mwongozo wa yale. One of the characteristics of the end time church is divine direction. Ndio wakati Bwana anatuongoza, hakuna malumbano. Kwa sababu cha kwanza, unajua mahali umeitiwa, unajua ulichoitiwa. Bwana asifiwe, na unalumbana. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kimeleta malumbano leo hii ni kwa sababu watu wamegeuka wakaanza kujiongoza wenyewe. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kitakupatia amani mpendwa, hata wakati unaona mambo hayaendi vile ambavyo unataka, ni katika kuongozwa na Mungu. Sometimes it never makes sense. His leading will not make sense sometimes. And that's what frustrates many. Kwa sababu unashindwa nitaenda namna gani hapa. Yeye anakuambia kwamba songa mbele na unaona bahari iko. It will not make sense. Bwana asifiwe. Itawezekanaje? Zunguka ukuta huu, mji huu uzunguke mara sita. It will not make sense. But having faith in his leading is what guarantees victory in life. Having faith in his leading, that's what guarantees victory in life. Bwana asifiwe. Na nataka tuelewe mchana wa leo ya kwamba kila mwana wa Mungu kwa sababu ya kuzaliwa upya anayo fursa yeye binafsi kuisikia sauti ya Mungu. Hakuna longolongo, no. Every child of God has the birthright of access to the voice of God. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapatia uwezo kwa nani? Wana wa Mungu. Tunayo neema tumepokea, tunaweza sikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu ya mwisho sababu ya muda, Yohana 10:3 hadi 5. Yohana 10, tupatane jioni tunapoendelea na Upper Room Encounter. Liradoshida la bahari anna. The Bible says, bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. 4. Naye awatoapo nje kondoo wake wote watangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana wanaijua sauti yake. Tunafuata.
Mwongozo. The ability of you following his direction is determined by the ability of hearing his voice. Ikiwa hauwezi sikia sauti yake, hawezi kuongoza. Haleluya! Hiyo ninafanya kuwe na utofauti, inanifanya mimi na wewe tunakuwa na amani hata katika matatizo. Sababu gani? Tumesikia sauti yake anapotuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuombea kwamba upokee sensitivity kwa mambo ya kiroho kwa jina la Yesu. Upokee sensitivity ya kwamba masikio yako yawe wazi anapoongea Bwana.